Kuamka nitaamka asubuhi sana na nakaa, yani nidhamu. Nasema kwa kifupi, nilikuwa na nidhamu na nasani nidhamu ndio imeniweka katika maisha niliyo nayo sasa. Wakati nimechaguliwa na Umoja wa Vijana kuwa mbunge kupitia kwao mwaka 1975, lakini nilikuwa najitolea pale makao makuu ya Umoja wa Vijana. Nilikuwa najitolea, nilikuwa kwa katibu mkuu ndugu Liundi. Nilikuwa najitolea, alafu nikaenda kusoma. Niliporudi kusoma, ndio nimemaliza kusoma tu nakuta njiani wananiambia tunataka ukagombee ubunge. Nikasema jamani, nimetoka shuleni tu. Akasema hata tunakutaka. Kwa nilipoingia bungeni mimi mdogo mdogo sana, kwanza sijui bunge lenyewe. Kitu cha kwanza nilichofanya miezi 6, sikusimama kusema kitu, kwa sababu ilikuwa kwanza nisome zile sheria, nijue utaratibu, nijue wanafanya nini, na mimi ndio nikaa baadaye, oho, kumbe inafanyika namna hii, ndio nikaanza kufanya kazi. Nimefanya miaka 8. Siku rais ananiambia anataka niwe waziri, nikasema mbona ninafanya kazi za kutosha? Maana nilikuwa mjumbe wa kamati ya fedha ya bunge. Nikasema mbona mnakusaidia Mheshimiwa Rais? Mwalimu Nyerere ananiambia Anna, tunataka utusaidie serikalini. Nikasema nafanya hiyo kazi. Hakunielewa. Akaniacha niende. Baada ya saa 2 ananiambia tena, umefanya maamuzi? Nikashangaa maamuzi gani? Akasema kwanza mimi ni rais. Ndio siku nasikia mimi waziri. Kwa hiyo nimehudumu na marehemu Sokoine, mama yangu yule mama Sokoine nimemwona hapa. Nilihudumu naye kile kipindi chake cha pili. Ndio hali ya uchumi iko mbaya kabisa kabisa. Tulifika mahali tunagawa unga, tunagawa beriti, tunagawa kila kitu. Mafuta hakuna, nguo hakuna, kila kitu. Nimefanya ile kazi yani kama kichaa na sijui mdogo. Nilikuwa nakaa kwangu Kijitonyama, ikabidi siku moja waziri mkuu akasema ondoke, kwa sababu kulikuwa na kundi la watu linanifuata huko usiku, maana ilikuwa ni wahujumu uchumi. Basi nikakaa huku, mwishoni ndio nimefanya kazi ya waziri pale kwa waziri mkuu miaka 8. Nimehudumu mawaziri wakuu wangapi na marehemu Rais Mwinyi nilikuwa nimehudumu kama waziri wake pale ofisi ya waziri mkuu. Lakini baadaye ndio tukaenda kugombea ubunge huko Njombe. Ule ubunge mimi sasa nilikuwa waziri wa maendeleo ya jamii, nafikiri Dr. Migiro alichukua kutoka kwangu. Nilikwenda kule na nikashawishi wanawake wengine walikuwa 8, tulipita huko. Lakini nilichokipata kule, nilisumbuka, niliteseka, nilitukanwa, yani kila aibu unayojua ilikuwepo. Sasa hili nalisema waziwazi. Kina mama, safari zetu ni nzito. Kama ukikata tamaa katikati umekwisha. Ukikata tamaa umekwisha, lakini mjue tunapanda milima. Kwani kuzaa kwenyewe ni rahisi? Kulea watoto ni rahisi? Kubeba mimba miezi 9 ni rahisi? Kumfanya mtu awe mtu mpaka mtu ni rahisi? Kwa hiyo somo langu hapa nasema uvumilivu na kukubali kwamba maisha yetu si rahisi ni lazima. Akina mama Sofia, akina mama Karume hapa, kwani walikuwa na maisha rahisi? Hawakuwa nayo. Kwa hiyo akina mama wenzangu wadogo na wakubwa, tusikatie tamaa maisha yetu. Kwa hiyo nilipita kwa shida kabisa, kwa shida, lakini nilipita. Nilipopita nikasema sasa, nikakumbuka kumbe mimi nilisomea mambo ya uhasibu. Huku nimeingiaje huku? Kila baada ya miaka mingapi lazima uombe kura, kila miaka mpaka uombe kura. Wakikunyima unafanyaje? Nikasema hapa nakufa humu humu. Kwa hiyo nilikuwa nalala vijijini, kule kwangu hakuna nyumba, tunalala chini kwenye mikeka, mradi nilale kwa wapiga kura wangu. Hivyo nalala, nafanya mikutano miwili vijiji vitatu, cha tatu naenda kulala. Hivyo nikifanya raundi nyingine, nafanya raundi nyingine, nafanya raundi nyingine. Mwisho baada ya miaka 20 kuwa mbunge kule, mtu Njombe akienda watakwambia sisi mbunge tunaye, labda mtafute madiwani, lakini mbunge tunaye. Kwa sababu nilikuwa ndugu yao, nilikuwa mtoto wao, nilikuwa rafiki yao. Kwa hiyo nikabidi baada ya miaka 20 nikasema jamani, naomba sasa na mimi niondoke. Nikaondoka, ndio nikawa mwenyekiti wa kwanza wa bunge mwanamke, nikawa naibu spika wa kwanza mwanamke, mwisho nikaishia kuwa spika. Nayo haikuwa kazi rahisi, ngumu kabisa. Rafiki zangu ndio hivyo mliona wenyewe, lakini sasa tunasema tuvumilie, penye nia pana njia. Kina mama na waomba hapa tulipofikia, Sasa hivi nikauliza kichinjio unana na kichinjio hapa, mngenyosha ngapi? Wengine mngenidanganya, wengine mngesema haya, mimi nasema wote mna vichinjio. Lakini siku ya Oktoba kichinjio kwa nacho haisaidii kama huwezi kuenda kupeleka kile kichinjio kwenye machinjio. Akina mama, naomba sijui nisimame nisemeje sijui. Na waombeni sana basi, hukujiandikisha, unacho kichinjio. Wewe hujagombea ubunge, wewe hujagombea udiwani, lakini tunakuomba ile kura yako iende kule. Tumheshimishe mama. Mimi sitaki kuambia mkagombee kwa sababu leo na kesho kuamua ni kazi ngumu sana. Uwezi kama hujaamua wiki iliyopita, mwezi uliopita, kusema leo unaamua kwenda kugombea, nitakuwa nakudanganya. Nitakuwa nakudanganya, nakwambia kina mama mkagombee ubunge leo au diwani, nitakuwa nawadanganya. Kwa sababu maandalizi yake sio siku moja wala miezi miwili. Sasa basi mimi nawaomba, hutagombea udiwani, hutagombea nini ubunge, basi ukapige kura kwa mama. Hivi tuna kitu kingine sisi zaidi wanawake kweli kuliko Mama Samia? Jamani, kweli naomba mjiulize ndani ya roho zenu. Tuna kitu kingine zaidi ya Mama Samia? Na hakuna mwanamke mwenye akili ajabu kama Mama Samia. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Maono hivi hata wenzetu nchi jirani wanamuonea wivu. Haya maneno yanayopita kwenye mitandao ya kishenzi haya ni wivu. Ni wivu. Sasa sisi tumfunike mama, tumpe koti, tumpe heshima. Kina mama hata tofauti zetu au wengine hata mkiwapiga mbona hawatashinda? Kwa nini upige kura ya kupoteza? Nakwambieni kwa rais, kwa wabunge shauri yenu na madiwani shauri yenu. Kwa rais ukipiga kura nyingine yeyote umeshindwa. Kwa nini unapiga kura ya kushinda? Pigeni kura mama aibuke na kishindo kweli kweli, dunia itambue tunavyompenda, alivyotuheshimisha na alivyoheshimisha dunia. Sasa ndugu zangu, naombeni, hilo ndio ombi langu. Maisha ya mwanamke safari ni ngumu, lakini tusikate tamaa. Yote ni yetu, nchi itajengeka kwetu sisi. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza na hongereni sana kwa kuja vizuri. Mmevaa, mmependeza kama alivyosema kiongozi wangu pale. Mnameremeta kweli kweli. Eti kule wale watu wa nje, wale watu wa nje wanawekwa kwenye mitandao eti tumewaudhi wa Masai, kwa hiyo Masai hawako upande wetu sisi. Nani kasema? Nyie wote si mko hapa? Tuko hapa jamani, eh? Basi tumpigie mama yetu Samia kura zote. Mimi mwenzenu na umri wangu huu bado nafanya kazi. Na tulikuwa tunafanya kazi sisi hatulipwi, tunajitoa na kujitolea, na ndio kujenga nchi yetu. Mtu anayetaka kulipwa atafanya kazi kama kibarua, lakini anayefanya kutoka moyoni anafanya kama nchi yake. Asante sana moderator kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Makinda, umetukumbusha safari ya maisha yako ni.